Baada ya mechi ya Yanga kumpiga Ruvu Shooting 1-0. Mzee Utopolo, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu, niko bombastic, niko bam bam, niko bomba kabisa ndugu yangu. Nimetoka kumgaragaza sungusungu kutoka Mlandizi. Hata mnaposemaga si mwanajeshi kutoka Mlandizi, lakini mimi naendaga zangu Iringa, mimi sijawahi kuona kambi pale Mlandizi. Huyu ni sungusungu. Na ndio maana unakuta siku ya leo sasa huyu sungusungu, unajua siku zote sungusungu akiwa anafukuzwa na raia, akiona ameelemewa tu, mwenyewe anaangalia kituo cha polisi anaenda kujisalimisha, na ndio kilichotokea leo. Nimemdima alivyoona nimeelemewa, mwenyewe akajitanguliza kituo cha polisi, kajifungia ndani. Kwa hiyo jinsi gani kwamba ukiona umeelemewa unajifungia mwenyewe ndani. Unajua siku zote anasema kwamba unajua mgonjwa, unajua siku zote ukienda hata hospitalini ukimwona mgonjwa ana hema pua moja, kwa hiyo ukimzibua kofi moja anamtosha. Sasa ukisema umpige ngumi nyingi unaweza ukamua ukapata madakesi. Sasa kaka Ruvu Shooting siku ya leo jamani, nikikaangalia kanavohema pale chini jamani, ndo kanakobeba ligi zote za Tanzania bara. Sasa nikaona yani hata leo nilikuwa nakaonea huruma kwamba niweze nitoe nako hata sare kapata angalau pointi moja. Lakini sasa nikiangalia mimi nilishaweka pointi zangu bado si mechi zangu sita ili nitangaze ubingwa. Sasa ningetoa sare leo, ina maana tena ningejiweka katika hali ngumu, na ndio maana nikaona hata bora nifumbe macho, bora nikukunyuke, kwa sababu nikisema nikuache wewe, nikuonee huruma, wewe mwenyewe kwenye mechi za nyuma ungefanya vizuri. Sasa huwezi kuja kuanza kuomba nani kutoka kwangu kwamba nikuone nikupe hata pointi tatu au pointi moja. Hapana. Ndio maana nikaamua kumgaragaza tu, kumkunguta ili mradi nichukue pointi tatu muhimu. Unajua kuna watu wanasema kwamba oh, sasa hivi sio anafunga goli moja. Jamani, mwangalieni huyu anayefunga sasa hivi alikuwa anafunga goli 7 mpaka sasa hivi anafunga goli ngapi jamani?
Yupi huyo?
Sio wale watoto wa Mudi wale wazururaji waliotoka nani, waliotoka wapi? Waliotoka wapi kule Dubai kule. Mwisho wa siku sasa wale watoto wa Dubai na wao walipokuja kuangalia, hey, yani nalima heka 8, mwisho wa siku nakuja kuvuna debe mbili za mahindi. Na kati huyu mwenzangu ana heka analima heka moja, angalia mahindi anaovuna. Anajaza kule nyumbani anaita sagae, linajaa mpaka lumbe lumbe. Sasa kwa nini na mimi nisimwige kama huyu? Na yote mwenyewe sasa hivi kakata linga sasa hivi, yeye mwenyewe anashinda goli moja. Lakini hizo goli moja jamani, tuangalieni anashinda kihalali au la. Tunaona jamani anabebwa yule Simbilisi Rose Muhando, tunaona anatembea jamani. Ukiangalia hii mechi ya Mbeya City hapa, mechi ya Mbeya City nilikuwa naongea na mtaalamu mmoja. Anasema siku ile mpira wa wale watoto wa Mudi walipiga lile pira inaitwa papatu papatu pelabuza. Unaona bwana, papatu papatu. Lakini magoli mawili yale ya Mbeya City, yani yale kitaalamu anaitwa blockbuster one misery. Unaona bwana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yani siku ile Mbeya City alikuwa na uhalali wa kushinda. Unaona jinsi gani walikuwa pungufu, lakini walikuwa wanaonekana wapo kama 15 uwanjani.
Lakini mzee Utopolo, mechi ya leo wanakuambia mechi ya leo umeponea chupuchupu. Yaani bahati ile goli kujifunga wao. Yaani leo Yanga alikuwa anapiga sare hapa.
Jamani, si nimetoka kuambia hapa. Unajua siku zote mtoto anavyocheza na mtu mzima, wanasema mtoto anacheza, ila mtu mzima akicheza na watoto wanaanza kushangaa mtu mzima huyu vipi? Jamani, hivi unafikiri ningempelekea lile pira naozoea mimi la kimataifa nimpige chuma tano, na nikiangalia hali aliyokuwa nayo Mbeya City, huyo nani Masau Bwire jamani. Jamani, muoneni huruma jamani. Ananing'inia kule chini na vipointi vyake si 12 si 13 vile. Sasa ningesema nimkane chuma tano, mwisho wa siku ningemuua bure. Ndio maana nikaamua bora hata nimpige ile goli moja linamtosha kabisa. Unajua mimi ninapotoka pande za Majoe kule, sisemagi kwamba nakuja kuchukua migoli, nasema anaenda kuchukua pointi tatu muhimu. Na ndio maana wale ukiwaangalia sasa hivi kwenye point na magoli, wana migoli mingi kuliko point. Ndio wale watu ni watu wa ajabu. Mpaka mzungu mmoja alikuwa anashangaa, what this is the Simbilisi, kwa sababu mtu unakuwa na migoli mingi kuliko point. Na wakati mimi ukiangalia mimi na magoli machache lakini na point mwamwa. Na sasa hivi wamekuja wao juzi juzi walikuwa wanapiga kelele kwenye goli kwa walivyocheza na wale nani wale mazabibu wa gogo wale. Walisema kwamba bado point tatu hazinikute jamani. Simbilisi akiongoza ligi hapa hii, anitoe mimi pale jibu, pale juu, niite jibu nimekaa pale. Simbilisi aongozi ligi. Nimekwambia kwa sababu ukiangalia yale magoli lile goli alofunga pale na Dodoma Jiji jamani. Clip ipo. Nashangaa hata TFF na bodi ya ligi mpaka sasa hivi wanashindwa kutoa tamko lolote. Video ipo, Mashaka mimi video nimetumiwa mchana kweupe na wale unajua Mgogo na Muhehe, yani wale ni wajomba zangu wale. Kwa wamenirushia klipu. Mashaka Kapingo, naomba upeleke hii kwenye bodi ya ligi na TFF kwa waonyeshe video hii. Kuna video ambayo nimerushiwa kwamba lile goli baada ya kufungwa, unanisikia kwa makini? Baada ya kufungwa, Laizmeni alinyosha kibendera juu. Kile kibendera Kila anapo sasa alikuwa karibu na mashabiki na wale wachezaji wa timu ile ya watoto wa Mudi. Sasa lazimeni kila anapotaka kunyanyua kibendera, wale wachezaji kina Boko wako wanamkamata mkono wanamshusha chini. Hiyo clip ipo. Kama TFF anabisha, waniite mimi Mashaka Kapiko, niko pande za Majoe, nitapelekea hii clip. Lazimeni kila anapotaka kunyanyua kibendera alikuwa anashushwa mkono, anashushwa mkono kwamba shusha chini. Hiyo clip ipo. Lakini tunashangaa bodi ya ligi wanajifanya waoni, wanajifanya asikii, hawasemi, wachambuzi wa mchongo hawataki kusema, wamekaa kimya. Ila angekuwa Yanga, aya, ungesikia kwenye vile dio mbao wachambuzi michongo wangeijadili Yanga, lakini kule wanajifanya wamevaa miwani ya mbao. Lakini goli la Dodoma Jiji wamefungwa wale wajomba zangu, sio goli halali, kwa sababu mimi sheria mimi nimeijua sana ya mpira. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi inasema mchezaji kama atafanyiwa faulo au golikipa kama ataenda kuguswa kwenye eneo lake la kujidai, hilo sio goli. Na kama ingekuwa zile zinaitwa VAR kule ndani ingeandika no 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 goli. Unaona? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba refari yule wa mchongo linesman alikuwa fair. Sijui tumeelewana? Refari alikuwa mchongo ila linesman alikuwa anashushwa mkono alikuwa fair. Kwa mimi nimekwambia yule simbilisi mwacha rukeruke, na hivi wanavyozidi kutupeperushia mechi, maana itakuwa mwezi huu hapa. Ina maana tulivyocheza na watoto hawa. Sasa hivi tungekuwa tunajiwinda na mechi baina ya Yanga na Africans na wale watoto Mudi, lakini unaona wameiahirisha sasa. Wanasema mpaka mwezi wa 4. Jamani, eti kisa tumesajili, alowaambia waenda akachukue mchezaji wa vikoba nani?
Sasa mbona wewe unakwambia nyewe ndio mmechukua mchezaji ambaye hamna kitu mpaka anakionyesha?
Eh bwana.
Wewe mchezaji wao tayari ameshafunga kule Dodoma.
Baleke, huyo si Baleke. Kwanza sio mchezaji wao mpaka sasa hivi, yule mchezaji bado ni mchezaji wa TP Mazembe the Tupwisa. Nimeongea na meneja wa TP Mazembe the Tupwisa, anasema sisi muda wowote mchezaji tunamchukua kwa sababu tumempeleka kwa njia ya vikoba. Nikauliza vikoba vipoje? Nikaenda kwenye sheria kwamba kikoba ukikopa leo, kesho unaanza kurejesha. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mchezaji yule bado anahesabika ni mchezaji wa TP Mazembe the Tupwisa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hata yule mchezaji Baleke mwenyewe ni cha kubanga cha kubanga, kwa sababu mpira ameenda kupora mikononi mwa golikipa mpaka anakwenda kufunga lile goli. Golikipa yupo chini, beki wa Dodoma Jiji yupo chini. Kama mnabisha, klipu ipo, video hiyo ipo, nitakwenda kuwaonyesha ushahidi ninao. Kwa hiyo mimi siwezi kulingana na mchezaji ambaye wanamleta mpaka afanye mazoezi, azoeane na wachezaji, lakini unamuona mchezaji yule nilomleta mimi Mama Dua alofanya mpaka mechi imeahirishwa kutoka mwezi wa 4 tarehe 6 mpaka tarehe 16. Unaona ametoka kwenye timu ya taifa yani alivyosikia kwamba amesajiliwa na Yanga. Yanga ni juu kuliko timu ya taifa. Ameamua kuacha timu ya taifa ambayo inashiriki michuano ya chani, ameamua kuja kujiunga na Yanga, na ndio maana alipofika Cape Town akamuuliza Diarra, mmefungwa goli ngapi na mmefungwa goli ngapi na michezo mingapi mmepoteza? Akamwambia tumefungwa goli 10 na mchezo mmoja tumepoteza. Akalia sana, akasikitika, kesho nacheza. Lakini sasa kocha akasema kwa sababu umeteremka jana tu, pumzika, utakuja kucheza kwenye Azam Federation mechi ya Yanga da African dhidi ya Rhino Rangers. Tutakuja kumpiga jaba. Jamaa yule ni hatari, anakaba mpaka nani comment za Insta. Wewe uone kama ni balaa hilo ndugu yangu? Yule jamaa beki yule anakaba mpaka comment za Insta. Wewe jamaa ni hatari wewe. Kwa hiyo unaona jinsi gani mimi ni hatari zaidi. Eh bwana poa.